Nichukue fursa hii pia kwa niaba ya wanachama wenzangu wa mkoa wa Ruvuma kuipongeza sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa namna walivyochakata majina 70 ya wanachama wa CCM waliowania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye kwa nia thabiti na kwa uweledi na kwa ustadi mkubwa na kwa busara na hekima za wajumbe wa kamati kuu wakaamua kumteua Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha spika ambaye kwa kweli anatosha, na sisi tunapongeza sana kamati kuu kwa uamuzi huo.
Sana. Wanawake oye!
Kwa kweli kamati kuu ilifanya kazi kubwa.
Sana haikulala.
Ile kazi sio masiala.
We.
Walioomba nafasi ile wote wana sifa, tena akiwepo hata mmoja ya wabunge wetu wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, mbunge wa jimbo la Nyasa, naye alichukua fomu na kurudisha.
Sana. Kwa kweli na yeye alithubutu
Kwa kweli na yeye alithubutu na wale wengine wote walithubutu. Tunachoomba kama viongozi wa chama mkoa wa Ruvuma na wanachama wa mkoa wa Ruvuma na wananchi, tunajua mchakato unaofuata ni wabunge wa CCM wataenda kupitisha jina la mgombea huyo kwa kauli moja ili liwasilishwe kwa katibu wa bunge. Naomba waheshimiwa wabunge wa CCM wa majimbo ya mkoa wa Ruvuma wakaunge mkono jina la mgombea wetu wa kiti cha spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, kusudi akifika bungeni ikawe kura ya ndio, ili tuweze kumpata spika mwanamke katika awamu hii. Na ndugu zangu niwaambie, na nyinyi ni mashahidi, Dr. Tulia Ackson wakati akihudumu kwa nafasi ya naibu spika, mmeona umahiri wake, mmeona ustadi wake, mmeona busara zake katika kuongoza bunge.
Sana.
Wakati mwingi alikuwa anatumia hekima na busara, lakini anazizingatia sheria, kanuni za bunge. Kwa hiyo tunaamini na hatuna mashaka naye kwamba akipewa nafasi ya uspika atafanya vizuri, atafanya vizuri na atafanya vizuri zaidi. CCM oye! Wanawake oye! Na katika hili sisi na wanaume ni muhimu sana tuunge mkono,
Sana. Kabisa.
kwa sababu wanawake wanaweza, na wanawake bila wanaume haiwezekani. CCM oye! Na wanaume bila wanawake haiwezekani.
Tunategemeana.
Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo tunaamini nafasi ile Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu inatosha na inafaa aweze kuthibitishwa na aweze kuitumikia.